Ni wiki ya kwanza katika mwezi huu wenye purukushani nyingi sana, mwezi ambao watu wengi tunaojua kama mwezi wenye majukumu. Sasa timu ya Yanga inaenda kutufungulia mwezi huu kwa baraka tosha, ambapo Yanga hawa wanaenda kupambana na wanaume wa KMC katika dimba la uwanja wa Uhuru leo leo. Na ikumbuke kwamba Yanga mechi ya mwisho waliweza kupambana pale uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo walicheza na Alliance FC, ambapo Yanga waliibuka kwa ushindi wa magoli 2-1 ambalo lilifungwa na Alliance. Ikumbukwe kwamba kikosi cha Yanga ambacho mpaka sasa kinasimamiwa na kocha wake ambaye alikuwa ni msaidizi baada ya kumtimua kocha wao mkuu Mwinyi Zahera, Yanga hawajawahi kufungwa. Na navyoona vikosi vinaingia uwanjani, tukianza na kikosi cha Yanga ambapo golini namuona Faruku Shikaro, Juma Abdul, Jafari Muhammad, Ramien Moro, namuona Kevin Yondani, awe wakikamilisha upande wa walinzi. Walinzi wamekamilika kama ifuatavyo, lakini pale katikati namuona Ari Mtoni, Deusi Kaseke, Papi Shishimbi. Wakati wa shambuliaji namuona David Moringa, namuona Orikobu, namuona Patrick Sobomana. Kisha tukiongea upande wa watu walioanzia benchi, nazungumzia wachezaji wa akiba. Kabwili yupo, Juma yupo, Daudi namuona, Bilinya namuona Ngasa namuona, Sulemani pia na Balama naye pia namuona upande wa watu wameanzia nje. Na tukija moja kwa moja katika kikosi cha KMC, namuona golini Juma Kaseja, ndiyo kapteni wao huyu, Boniface Maganga, Ali Ramadhani, Abdara Mfuko, Ismail Gambo, hawa wakikamilisha upande wa defense. Wakati upande wa midfield namuona Mgungila, namuona George Sagija, namuona Kenny Ali. Pia upande wa shambuliaji yupo Serge Areng, namuona Muhammad Samata, Hassan Kabunda naye pia namuona katika washambuliaji wakiwa wamekamilika. Upande wa substitution Dennis Richard, Kevin Kiajiri, Sada Lipangile, pia yupo Salim Aiye, Abduli Hilali, Ali Msengi, Lehamani Kabingu pia na yeye namuona akiwa upande wa bench. Hawa ni wachezaji wa akiba. Ikumbukwe kwamba mechi inakuijia live kupitia Biguza TV na moja kwa moja tutaweza kuitazama mechi hii kwa umakini kabisa kutokea hapa viwanja vya Uhuru, Dar es Salaam. Leo tarehe 12, tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2019, historia mpya inakwenda kuandikwa. Lakini nikukumbushe kitu kimoja tu, mpenzi wa Biguza Online TV, usiache kusubscribe channel hii, pia usiache kuweka alama notification, kwa sababu kuna matatizo hapa, yani kuna shida kidogo najaribu kuirekebisha ili mechi hii iweze kukurukia live kupitia simu yako kwa njia ya video na isije katika mfumo wa picha. Niko naweka mambo sawa, naomba uniwie radhi kidogo na nitarejea muda sio mrefu ili tuweze kudeal vizuri na tuweze kuangalia game hii sambamba kabisa kwa idhaa ya Kiswahili kutokea hapo hapo nyumbani kwako na simu yako ya mkononi. Nitakuletea mtinange huu. Mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe na kuweka alama notification pindi nitaporudi uwe wa kwanza kupata ratiba hii hapa, na pia uweze kupata mechi hii moja kwa moja live. Niseme sina mengi zaidi ya asante sana mtazamaji wa Biguza TV.